Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa IPU, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa ndani, makatibu wakuu, viongozi wote mliopo katika ukumbi huu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami niungane na walionitangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema na kwa kazi ambayo umemaliza kuifanya ya kuimarisha safu ya uongozi ndani ya serikali. Naomba niseme labda jambo moja au mawili. La kwanza ni pongezi kwenu wote mlio hapa katika nafasi zenu. Pongezi za dhati, lakini nawaomba sana mzingatie viapo vyenu. Na kwenye viapo, kiapo kile cha kwanza mmeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja wenu katika kazi zake akumbuke kwamba nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mambo muhimu sana ya kuangalia na upande wa pili. Wako wale ambao ni moja kwa moja wanahusika nayo kama naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini na wengine nao pana umuhimu mkubwa wa kuimarisha mashirikiano na wizara nyingine hata kama hazina shughuli za moja kwa moja za muungano. Lakini vile vile swala la mazingira linamgusa kila mmoja wetu. Hata kule mahakamani mazingira ni muhimu. Kwa hiyo niwaombe sana katika kazi zenu, ni jambo muhimu sana. Mazingira ya nchi yameharibika. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunayarejesha katika hali yake ya kawaida ili nchi yetu iendelee kustawi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo kwa maana ya salamu fupi, sasa ninayo heshima kukukaribisha uongee nasi, uongee na wateuliwa, uongee na Watanzania na kutupatia maelekezo. Karibu sana Mheshimiwa Rais.